Yangu, twende ukaombe msamaha.
Ndugu yangu, nimekuambia mimi siwezi nikaomba msamaha mtoto mdogo. Yule mtoto mdogo namshinda umri.
Mtoto mdogo we, utakufa vibaya.
Ndugu yangu, mimi nitakufa na nini? Hivi hebu nielezee vizuri. Mimi nitakufa na nini?
Ndugu yangu wewe, kwani umeshakufa? Naendelea aje?
Ah, mimi niko tu sawa, yani vile tu nawaza huko mjini iko vipi? Niliwacha huko kazi zangu.
Najua unapenda mjini, najua tu ni mademu nafikiria, hata hakuna kazi unafikiria.
Hapana ndugu yangu.
Lakini ndugu yangu, na maisha yetu ameniweka taabani.
Yaani taabani kivipi?
Yaani wale watoto watatufanyia kitu kibaya. Nimekaa chini nikafikiria, ndugu yangu, tutafute msaada, na kuna mtu mmoja anaweza kutusaidia.
Msaada tena? Yaani unamaanisha mimi nianze kutangatanga nikitafuta msaada?
Hapana, sio hivyo. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye ni mganga, anatokea kijiji cha pale nyuma. Huyo mganga namwaminia, shupavu. Hakuna mganga anaweza kumfikia ule jamaa. Yule ni hatari bonge.
Alafu ndugu yangu, unataka tutafute yani mganga kwa lengo lipi?
Ndugu yangu, umesha sahau. Unakumbuka ile siku umetoka mjini ukakutana na vichaa viwili pale, kitoto kingine kimevaa nguo nyeupe, kingine kifupi hivi. Nimekuja nikakwambia twende tukamwombe msamaha, umekataa. Mimi ningefanyaje sasa? Wale watoto sio watu wazuri, uko kwanza kupata ndoto za ajabu. Kwa vile umekaa hapa kijijini siku 3 peke yake, na kuomba twende tukamtafuta yule mganga, atatusaidia.
Sasa ndugu yangu, mimi kwa swala la kwenda kwa mganga mimi sijalikataa, ila tukifika huko nataka unihakikishie sio lengo la kuomba wale watoto msamaha.
Na kuhakikishia ndugu yangu, hapo ndio nakupendea ndugu yangu, we jasiri.
Ni sawa. Sasa hiyo kwenda kwa mganga tutaenda siku gani?
Kwa mganga, huyu mganga hayuko mbali sana, muda wote tunaweza tukaenda, hayuko mbali kabisa. Usijali ndugu yangu, ni karibu sana.
Sasa alafu huku kijijini hata sijatembea tembea, sijui tunaweza tembea tembea ama.
Hilo tu, twende nikakupe uhondo wa kijijini.
Hakuna shida.
Huku kijijini huku mimi napajua kabisa.
Na hii unaacha.
Achia wezi hiyo.
Sawa, hakuna shida.
Twende huku. Tupite huku. Huku huku. Si mimi ndo najua kijijini, tupite hivi.
Ni sawa.
Mimi nimekuambia shamba tuko nao. Babu uko na umepotea.
Vipi? Mimi niko tu. Mimi sijapotea.
Hebu salimia ndugu yako kwanza.
Mbona ndugu yangu, mbona nimemsahau hivi?
Umemsahau?
Mimi nimemsahau tu haraka hivi.
Huyo anaitwanga Driller. Sijui kama unamkumbuka, kalikuwanga kadogo.
Kumbe Driller huyu. Lakini umepotelea mjini ndugu yangu.
Aka jamaa.
Sasa nimekuwa poa.
Ana hauonekani. Sasa umekuwa mkubwa yani.
Amekuwa mkubwa huyu.
Hapa kijijini na vitu inabidi ufuate sheria.
Kuna sheria za hapa kijijini.
Mwambie.
Hapa sheria ni nyingi sana. Ukiteleza TV kidogo.
Sasa acha nikwambie ndugu yangu.
Ndugu yangu
Kama ni sheria za wachawi hizo, si nilikwambia mjini sheria za wachawi wanga tufuati. Tukipata mchawi tunamchinja chinja kama kuku. Unasikia?
Sasa Fabu, namuona huyu ndugu yangu huyu.
hivi uko sawa kweli wewe?
Sasa nakwambia ndugu yangu, yani
Huko ni mjini, hapa ni kijijini. Sasa ndio umeshaingia kijijini. Ndio umeshaingia kijijini yani.
Yaani hapa ndugu yangu Fabu. Huyu rafiki yangu huyu ambaye ni ndugu yangu ana shida kubwa sana. Kuna siku moja alikuwa anatembea na vitoto fulani hapo. Na wakumbuka wale watoto ambao wanapenda kuvaa nguo nyeupe.
Hadi mi nawaogopa sana hao.
Mwingine anavaa
Nawaogopa.
yani nyinyi mnaogopa aje watoto wadogo?
kitambaa chekundu.
Unajua mimi mnanishangaza.
Huyu jamaa aliwafanyia kitu ambacho hata hawezi wakamsamehe. Yaani aliwachuna chuna mashavu hivi.
Tena nikikutana na wao naendelea kuwachuna chuna ili washika adabu.
Unamuona huyu.
Ushaibadilishwa msukule ndugu yangu.
Yaani anajua misukule huyu.
Yaani utakuwa msukule ndugu yangu ama
Ndugu yangu hapa tulipo tunaenda kumuona mganga Ramsi. Yule mganga shupavu kijiji hapo mbele.
sasa huyo ndiye atawasaidia.
Huyu ndugu yangu tutakufa huyu.
Ile hao watoto.
Hao ni hatari. Siku moja mimi karibu anue. Mimi naleta demu kwa nyumba, kumbe ni haka toto.
Kuna vijana wamepotea hapa kijijini sana.
Kamejifanya wengi kabisa.
Wamepotea.
Sasa ndugu yangu namaanisha tunaenda kwa mtaalamu leo leo.
Tulia ndugu yangu. Sasa ndugu yangu Fabu, itabidi tufike tuone mganga, sawa?
Haina noma, mtakutana.
Haya. Ndugu yangu.
Yaani kijana ndiye amefika leo mjini, yani amekuwa mbabe kabisa yani. Huyu atakufa vibaya na mhurumia.
Namuomba na Mungu anihurumie, kama ni adhabu nipunguzie, kisa mikasi ishakuwa kero.
Nakwambia wale
Nini vijana wangu? Nini mbaya? Ni mazoezi tu, unajua ni vijana wa saizi hampendi mazoezi sana.
pia sisi tulikuwa tunataka mazoezi.
Hatari, tulikuwa tunaenda kujipanga sasa ni
Aha.
Tunaelewa
Mhm.
hiyo tunaijua.
hiyo.
Oh.
Lakini tumeona unatoka huko, tukaona ni heri pia sisi tuchangamshe mwili.
Mm. Ah, huko mna ah, aha.
Kama wewe tunafanya hivyo kama wewe tu.
Kama wewe tu hivi.
Unajua kwa maisha ya sasa hivi mnafaa mfanye mazoezi sana. Eh. Sio nafanya fanya mazoezi ukadhani nafanya ujinga.
Na ndugu yangu, kwani huyu ni nani tena?
Huyu ni mwenyekiti mwenye anatusema mzuri kabisa, hana shida,
Ya. Ehe.
Rais wa vijana.
anatufanyia vitu vizuri hapa kijijini.
Huyu sasa ndio rais wa vijana.
Huyu huyu mzuri anaitwanga jina Dragon ama jina lingine hapo, mzee Dragon mwenyewe.
Ndio mimi hapa.
Oh.
Ya.
Jina lake lenyewe Shupavu.
Naonekana unapenda kukulisha vijana kichapo cha mbwa.
Ah, ukileta mchezo lazima vijana warekebike.
Tembea usiku, tembea usiku ndugu yangu, naenda kujisaidia.
Eh.
Utakutana na kikosi.
Sasa angekomesha hao watu wenye unasema ati ni wachawi hivyo vitoto vidogo. Ama mwenyekiti unasemaje hapo?
Wachawi tena.
Si anasema kuna wachawi kwa hii kijiji.
Ndugu yangu wale wa huyu anasema wale kile kitoto kinavaa nguo nyeupe au
Aha.
Eh,
Unaogopa?
sie tunaogopa. Unajua kila sheria kuna vile inafaa wasuluhishe. Eh, yaani kila nini, kila jambo.
Oh. Oh.
Ya. Saa hiyo haiko sehemu yangu. Ya.
Sasa wale utawashika kwa kosa gani?
Ya.
Wanakuua, wanakufanya msukule, hakuna ushahidi.
Ya, hao vijana unaachana nao, hawaache wafanye mambo yao huko.
Usiingilie mambo ya sasa.
Mm.
Ndio ndugu yangu kafanya makosa, kawaingilia, kawachuna chuna mashavu barabarani.
Eh, vijana, vijana, wewe wangu naishi tu kijiji hiki kila mara, kila siku yani, eh?
Hii ni siku ya pili
Eh,
Ndio mgeni hapa.
namaliza.
wewe ni mgeni katika hii kijiji. Aha. Sasa kijana, na usiwahi rudia tena, usiwahi wakosea hao vijana, waache tu wafanye mambo yao huko. Eh, we fanya kazi yako, ukiwaona hata using'ang'ane, oh, na wasalamia nini, au waache wafanye mambo yao. Hmm? Mambo mengine wewe, yani chukulianga tu kawaida.
Lakini mwenyekiti wananiudhi. Yaani mimi nawasalimia wananijibu tu ovyo ovyo.
Sana ndio maana nakwambia hao achana nao, hata salamu usiwape. Eh?
Acha Jaribu kujizuia, lakini nikikutana na wao lazima niwachune mashavu.
Usithubutu hata kidogo tu kuwaambia eti oh, yaani eti unawachuna mashavu, eh? Usisubutu manake
Nini sawa, nitajaribu, lakini mwenyekiti, wacha nitajaribu nione vile nitaishi na wao, lakini wakileta mchezo na wachuna chuna, maana ni watoto wadogo kwangu.
ya.
Usifanye hivyo ndugu yangu, usifanye.
Wewe usijaribu kufanya hivyo, vile nakwambia ndivyo iko. Hao vijana yani nikaa acha, yani wao pia wako na sheria yao huko, vile mimi niko na sheria yangu. Ukiingia hapa ibia mtu mimi nakushika na kupiga naenda selo.
Oh,
Ya.
Sasa mwenyekiti, sisi tunasepa hapa maeneo fulani hapa, kuna mtu naenda kumuona,
sawa
Aha.
kuna mtaalamu fulani hapa yule mtaalamu Ramsi yule.
Aha.
Maana huyu ndugu yangu ameahidiwa kifo mchana mchana mweupe
Sasa nyinyi heri muwai. Msije mkamkosa.
Kabla giza likaingia hivi, acha sisi tuwahi.
Ni sawa.
sawa, wewe endelea na mazoezi.
Acha mimi niendelee na mazoezi. Tutaonana.
Haya.
Haya.
Namuomba na Mungu anihurumie, kama ni adhabu nipunguzie, kisa mikasi ishakuwa kero.
Sasa ndugu yangu,
Si mtoto mwenyewe si ndio huyu? Aka ndugu yangu, aka si ndio nataka kitu kenye kinaonekana.
ndugu yangu usifanye hivyo, usifanye hivyo, usifanye hivyo ndugu yangu, usifanye hivyo, nakuhurumia ndugu yangu.
Oya. Aka nitakekelea.
Oya.
Akanijui vizuri.
Wewe
Unataka mimi nikuombe msamaha?
tulia. Kwanza wewe ni nani?
Msamehe mganga, msamehe, msamehe, msamehe ndugu yangu, ajui, msamehe, nakuhurumia wewe.
Unajua hili ni kosa mara ya pili.
Ndugu yangu.
Huyu jamaa ananikosa hili kosa mara ya pili. Mara ya kwanza anifanyia tu kitendo. Tena sasa hivi tena bado ananifanyia tu kitendo.
Sasa
Sasa nimejua nyinyi mnaenda kwa mganga. Nikiwapata mshafika mbinguni. Kwanza wewe naye mchawi
Mganga, mganga, sasa tumekosania wapi tena? Sisi tunafika hapa kwa duka mganga.
kwa duka. Unadhani mimi sijui kinachoendelea?
Ah, mganga, hapana, hakuna tunafika hapa kwa duka mganga.
Si nyinyi mnafika kwa mtaalamu huyu.
Msamehe tu ndugu yangu, usimfanyie kitu kibaya.
Au lazima mimi kulingana kuongea kwake nitahakikisha huyu nampa adhabu huyu.
Ndugu yangu nakuombea kabisa.
naomba hata kamsamaha. Mimi haka mnakafanya mnahurumia nini?
Ah, ndugu yangu sasa ndio umeharibu kabisa. Sasa wewe unataka sisi tufe, tumwachie nani ile bomu?
Sasa nyinyi
Ndugu yangu, nitakupa chochote, usimfanyie kakaangu kitu chochote.
Alafu wewe nikikupata kwa 18 zangu utajua hujui.
Msamehe. Wewe kaka, tena unaondoka tu.
mtaona. Yaani nyinyi nitawapila adhabu nyingine, yaani mtageuka kutoka kwa wanadamu hadi mtakuwa kama chura.
Kuu.
Ndio Manucho.
Nasikia kuna watu wanakuja.
Ndio.
Basi wako na tatizo kubwa sana. Tena la kutisha. Sijui kama utawasaidia.
Tuangoje tuone wana tatizo gani.
Naam mkuu.
Sasa ndugu yangu,
Amen. Rudi nyuma. Kila mtu atoe viatu.
ona viatu.
Na mfanye haraka mpinduke.
Kaa chini.
Sasa mganga, utaongea kama tunaangalia huko. Sawa.
Vijana wenyewe ndio hao.
Weka hapo. Mna tatizo kubwa sana.
Ndugu yangu. Hapana, mimi naenda.
Usiende ndugu yangu, msaada.
Hamhitaji msaada. Msaada gani?
Tulia tu.
Nafanya nivunjikie hapa jamani.
Mganga nao unatisha.
Sio kwa kuwatisha. Eleza shida yenu.
Sasa mganga, namuona huyu ndugu yangu huyu ana shida kubwa.
Ndio.
Yaani ametoka mjini siku mbili baadaye. Alikuwa kwa shughuli zake akakutana na vitoto viwili hivi vichawi, kama vile ambavyo vinatokea kijiji chale cha pili kile cha kati. Sasa huyu jamaa huyu akawachuna mashavu. Wale watoto wakamwahidi kifo, na watoto nao unavyowatambua mganga ni hatari. Naomba sasa utusaidie angalau tupe hata kinga au uangamize wale watoto.
Alikutana nao akawachuna.
Akawachuna mashavu mganga.
Wale watoto walivyo hatari. Yajiandae tu kuliwa nyama. Mimi sina msaada wowote kwenu.
Sasa mganga unatusaidia au unatupatia uoga tena?
Siwezi nikawasaidia kwa sasa. Hawa watoto ni hatari mno.
Lakini mtaalamu, naomba tu nisaidie. Manake hata nimewaahidi nikikutana nao na wachuna mashavu.
Sawa, we jiandae kuliwa nyama ulivyoahidi, ndio hivyo.
Sasa mganga, sasa mganga, si angalia watu ungetupa basi kinga tu.
Mimi sina msaada wowote kwenu. Wewe Manucho, waondoe hapa.
Na mkuu.
Namuomba na Mungu anihurumie, kama ni adhabu nipunguzie, visa mikasi ishakuwa